Serikali imeahidi kuyafanyia kazi malalamiko ya wamiliki wa shule za binafsi nchini kuhusu kodi mbalimbali wanazotozwa kwa kuwa inathamini mchango wa taasisi binafsi za elimu katika mapambano dhidi ya ujinga. Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Ashatu Kijaji ametoa kauli hiyo katika mahafali ya 10 ya kidato cha 4 katika shule ya sekondari Baobab wilayani Bagamoyo mkoani Pwani na kusema tayari serikali imeondoa baadhi ya kodi kwa shule hizo.
Tumeondoa katika bajeti yetu ya serikali ya mwaka 17-18, tumeweza kuondoa tozo mbalimbali ambazo zimekuwa ni tatizo kwa wamiliki wa shule na sisi wazazi. Tumeondoa tozo ya mabango, tumeondoa OSHA na tukaondoa pia ada ya zimamoto mashuleni. Hili ulilolitamka mwenyekiti, mkurugenzi la Workers Compensation Fund, utofauti huu, lakini pia ukaongelea kununua leseni. Naomba nikwambie serikali yetu tuna dhamira ya dhati sana ya kushirikiana na nyinyi kwa sababu mchango wenu ni mkubwa sana katika jamii.
Akizungumza katika mahafali hayo, mkurugenzi wa shule ya sekondari Baobab Halfan Swai ameomba serikali isaidie kuangalia viwango vya riba vinavyotozwa na taasisi za fedha nchini kwa kuwa zinawaweka katika mazingira magumu wanapohitaji mikopo. Wanafunzi 149 wa shule hiyo wanatarajiwa kuhitimu masomo yao ya kidato cha 4 hivi karibuni.